Basi Mwenyezi Mungu atawatolea ile mali. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, nilifika niliona kwenye ule ukuta kuna dhahabu ambayo wale watoto mayatima wameachiwa na baba yao. Kwa hiyo nikaangusha ule ukuta ili waone dhahabu zao. Kwa hiyo waliona zile dhahabu zao, wakajenga nyumba yao, kisha wakaendelea kuishi maisha yao. Ungemwambiaje? Si ungeniambia tu mwalimu, angeisha. Nakosa elimu bure bure, ushasema basi tena ushanifukuza tena, sio mwanafunzi. Hapa ndipo utaona nini? Hekima ya subra. Kwa hiyo subra ni katika matokeo. Kwa hiyo katika jambo la kwanza ambalo ni la muhimu katika ulimwengu wa sasa kuwa na subra ni knowledge, ni elimu. Kwa sababu miaka inayokuja kama huna elimu hauli. Elimu yako wewe ndiyo chakula chako. Yaani kwa kadri ya leo unavyosoma mwaka huu ambao miaka hii ambayo teknolojia imekuwa ni ya hali ya juu, mashindano ya kielimu ni ya hali ya juu, maana yake anakufunza wewe kwamba usipokuwa na subra katika kutafuta elimu utakosa chakula. Kwa nini? Kwa sababu elimu ya form 4 ya miaka iliyopita na elimu ya form 4 kama miaka iliyopita ilikuwa inafanya kazi, kama mtu alikuwa akiajiriwa kwa cheti cha form 4, sasa hawezi kuajiriwa hata alokuwa chuo. Na mfano wake ni waona ni vijana wangapi wamemaliza vyuo na hawana kazi. Sio form 4 tu. Zamani ukiuliza wazee wetu form 4 ni knowledge ya hali ya juu sana, ni high level kwa miaka hiyo. Kwa hiyo mtu akimaliza form 4 akipata ajira. Lakini kwa sasa unatakiwa uwe na subra, usome mpaka 4, usome mpaka 6, uende mpaka chuo, na pia usiwe na uhakika. Bado utahitaji kufanyaje? Bado utahitaji kuspecialize katika jambo fulani ili upate maisha. Ni sawa una knowledge, lakini bado kuna vitu utahitaji kuspecialize katika vitu hivyo ili uweze kupata riziki. Utaangalia ni kitu gani ukikifanya kwa sababu umeshaelimika, nikikifanya nikakisomea miezi 6, nikakaa nacho kwa muda mwaka mmoja, nikakisomea mwaka mmoja, kinaweza kunipa maisha. Kwa hiyo utaona subra katika ulimwengu wa leo katika kutafuta elimu ni kitu cha maana. Sasa fikiri alomaliza chuo anakosa kazi, asiyosoma kabisa, itakuja hata ile kazi ya manispaa ile ya kufagia barabara, kwa uchache tunamhitaji mtu mwenye knowledge ya kutumia vifaa, yani awe ana uelewa wa haraka kutumia vifaa, na ili uelewa wake tuupate wa haraka kutumia vifaa vya kusafisha tu barabara, kufanya kazi ya manispaa, twaona mbora amefika form 6. Ukusoma pata kazi, hata kufagia barabara umekosa. Elimu ya leo, lau zamani ilikuwa mtu kuwa shekhe simple, it's very simple. Ilikuwa kwa shekhe kusoma mambo fulani kadha wa kadha, ukishayajua wao tumetosheka katika jamii. Shekhe wetu kwa sasa wataka na mambo makubwa, yani shekhe atakiwa awe na mambo mengi, shekhe anatakiwa awe mwerevu, shekhe anatakiwa awe amepekua, shekhe anatakiwa awe amesoma kwa miaka ijayo. Sasa ukusoma sawa sawa, ukusoma sawa sawa. Siku hizi hadi hata ushekhe unahitaji language siku hizi. Ujue Kiingereza, ujue Kiswahili. Yaani wewe ukituhubiria kwa Kiswahili chenye mguu juu na mguu chini, ukatupa lecture, sisi kwa kuwa unatuhubiria wasomi tumesoma Kiswahili hatukuelewi. Ndio tutakapokuja huko, hata uhadhiri anayetakiwa kutoa lecture, kuwahubiria watu msikitini, kuwapa watu knowledge, lazima awe ana knowledge pia katika uhubiri, lazima awe ana fani ya khitab. Fani yenyewe kama ni Kiswahili lazima awe anajua Kiswahili. Na leo tazameni hata wasomi pia mambo ya Kiswahili pia upiga cheka, hakuna somo gumu kama Kiswahili. Ni wangapi katika waandishi wa habari leo wanachanganya tu semi wanazichanganya.
Na katika Kiswahili sivyo, wanachanganya semi. Mfano, mtu sehemu pa kustahiki anasema pana kustahili, sehemu ya kustahili anasema kustahiki. Mtu anamwambia yule alistahili bwana apate zawadi. Haya ni Kiswahili gani hicho? Mtu anastahili vipi kupata zawadi? Mtu anastahiki kupata zawadi kwa maana mtu anastahiki kupatwa na jambo zuri na anastahili kupatwa na jambo baya. Yaani unapoona huyu mtoto bwana, nimemkataza hajasikia, nimemkataza hajasikia, ona sasa kaungua. Alikuwa anastahili aungue, alikuwa anastahili lola kuungua baya limkute. Kwa hiyo kustahiki siku zote ni kustahiki mazuri, lakini kustahili ni kustahili mabaya. Kwa utaona hata lugha ya Kiswahili namna ilivyo pia hautoweza kukaa ukawahubiria watu mpaka nao pia ujue ile lugha ya Kiswahili. Kwa nataka kutuhutubia kwa lugha gani? Kiingereza. Wajua Kiingereza sawa sawa, tuhutubie kwa lugha ya Kiingereza. Wajua Kiswahili sawa sawa, tupeleke kwa lugha. Kwa hiyo ndio dunia itakapotupeleka huko. Kwa hiyo wewe ni muda wako sasa kuwa na subra katika kujipanga. Kuwa na subra, uwe na subra katika kutafuta elimu na usiwe na haraka. Hilo ni katika jambo la kwanza ambalo linahitaji subra katika maisha ya leo. Lakini jambo la pili ambalo linahitaji subra katika maisha ya leo, sabrun fi hayati zawjia, subra katika maisha ya ndoa. Jamani, ndoa ndo jamii. Katika vitu ambavyo Waislamu tumetolewa katika reli, Muislamu anafunzishwa kadri atakavyokuwa na familia ndivyo kadri atakavyojenga jamii. Kwa maana ndoa kwa Muislamu ni chanzo cha kuijenga jamii. Jamii ya Kiislamu inaundwa na ndoa. Jamii ya Kiislamu inatengemaa kwa ndoa. Sasa katika vitu ambavyo vinahitaji subra kweli kweli katika ulimwengu wa leo ni ndoa. Mnazionaje? Mnasikiaje? Siku hizi kuna ndoa za part time. Watu wameoana ndoa kubwa, shughuli, maharusi, mambo makubwa makubwa, wametumia fedha nyingi nyingi, wametumia milioni 200, 300, lakini mwisho wa siku ndoa imekaa miezi 6. Wamekosa nini? Wamekosa subra. Na subra hapa wamekosa katika vitu viwili, vitu vyote vitatu. Kama ambavyo subra katika elimu pia, maana yake utakuwa umekosa subra zote. Yaani ukisipofanikiwa katika elimu umekosa subra zote. Kwa sababu subra ya kwanza ni subra katika taa, kama tulioonyesha katika nini? Kama tulioonyesha kwa Nabii Musa na Khidr. Ile ni subra katika taa. Alikuwa mtii mwalimu wake tu kwamba imetosha hii. Subra ya pili, sabrun an maasiya. Ukishindwa kustahamili wewe katika masala ya kutafuta elimu, mathalan unatakiwa kutafuta elimu, ukashindwa kustahamili, ukatawaliwa na nafsi, kisha ukaona hakuna haja ya kusoma, ukawa mwizi, wewe haukuwa subra katika elimu. Mtu kaacha kwenda shule, kaacha darasa, ni mwizi. Kaacha kwenda kusoma ni mwizi. Nini? Amekosa subra. Subra gani? Almasiyatillah. Lakini sabruna ala aqdarillah, kuwa na subra katika mapitisho ya Mwenyezi Mungu. Mtu anasoma, ghafla wakati anasoma mzazi wake kafariki. Hamkuti story leo. Ndio anasema kama baba yangu angekuwa hai, mimi ningekuwa rais, ningekuwa na knowledge kubwa, lakini sina knowledge kubwa, baba yangu alifariki, alikuwa ananisomesha. Sasa kwa nini wewe haraka haraka tu kwa ule mtihani aliokupa Mwenyezi Mungu ghafla namna hiyo ukutulia, ukutuliza akili yako, ukuwa na subra, ghafla ukaona njia sahihi ni kuacha shule na kukamatana na uwizi? Ulikosa nini? Subra. Kwa subra zote anazikosa. Sasa pia katika ndoa unaweza kukosa subra zote. Subra ya kwanza katika ndoa ni kuwa na subra katika yale ile misingi ya ndoa. Mfano, leo hamna mtu asiyojua wazazi wetu wana majukumu mawili tofauti katika ndoa. Majukumu mawili tofauti katika ndoa.
Baba katika ndoa ni nani? Baba katika ndoa ni mhudumu. Kwa lugha nyepesi, baba katika ndoa ni mhudumu. Mama katika ndoa ni mlezi. Kwa hiyo hapa unapata watu wawili, unampata mhudumu ambaye ni baba na unampata mlezi ambaye ni mama. Baba ni jukumu lake kwenda kutafuta fedha ili alete huduma, watoto wake wale, wavae, wasome, mkewe ale, avae, apendeze, aweze kulea. Hiyo ndo kazi huduma. Mama kazi yake ni kubwa zaidi ya hiyo, yeye ni tarbia, malezi. Malezi ni makubwa zaidi kuliko huduma. Na ndio maana Bwana Mtume alipoulizwa kati ya baba na mama ni nani bora, Bwana Mtume akajibu mama. Akaulizwa kisha nani? Mama. Kisha nani? Mama. Kisha ndo akasema baba yako. Baba yako. Lakini nafasi ya baba imekuja nini? Mwisho. Nafasi ya baba imekuja mwisho. Lakini nafasi ya mama mara tatu ni mama. Kwa nini? Kwa sababu mama ndiye anayekufanya wewe ukawa shekhe vile atakavyokulea. Akitaka kukulea mazingira uwe shekhe utakuwa shekhe. Akitaka kukulewa uwe daktari utakuwa daktari. Akitaka kukufanya uwe rais utakuwa rais. Ndio maana Bwana Mtume akafupisha maneno akasema al-ummu madarasa, mama ni school, mama ni shule. Kwa hiyo kila utakayemuona ana nafasi yoyote kubwa katika jamii, mama ni rais. Mama akamfanya mwanawe namna alivyokuwa mpaka akawa rais, malezi alompa mpaka akafika pale alipofika. Ndio maana Bwana Mtume akasema aljannatu tahta aqdam ummahat, pepo iko chini ya nyayo za nani? Za kina mama. Hajasema pepo iko chini ya nyayo za kina nani? Za kina baba. Maana yake nyayo zile, pepo iko chini ya nyayo za watu wanaowatengeneza nyinyi. Anayekutengeneza ukawa mtu na wala usiwe shetani. Kazi hiyo ya kukufanya uwe mtu usiwe shetani ni mama, lakini kazi ya baba kukuhudumia tu. Wakati mwingine atakuja hajui unaumwa au haumwi, mazingira mmekula au hamkula, umechelewa kula, yakalala. Sasa ndoa inahitaji subra, na hapa mwelewe baina ya subra na uvumilivu. Jamii ya leo inadhani ndoa inahitaji uvumilivu. Jamani, uvumilivu na subra ni vitu viwili tofauti. Pia tuelewe, uvumilivu ni kitu kingine kabisa na subra ni kitu kingine. Na ndio maana ndoa nyingi utakuta mtu ndoa yake ikimshinda, kamove kwenye ndoa yake, mara nyingi anasema nimeshindwa kuvumilia. Lakini dini ilimtaka nini? Dini haikumtaka mambo ya kuvumilia. Dini ilimtaka awe na subra. Na subra, palipo na subra pana uvumilivu, lakini palipo na sio palipo na uvumilivu pana subra. Sio kila mara palipo na uvumilivu pana subra, lakini ni mara nyingi palipo na subra pana uvumilivu. Na utofauti ya subra na uvumilivu, uvumilivu na kikomo, lakini subra hauna kikomo. Uvumilivu una kikomo. Mtu akisema nimechoka kuvumilia, na kweli kachoka kuvumilia, kwa sababu uvumilivu hauna kikomo. Lakini huwezi kusema nimechoka kusubiri. Subra utaiona subra thamani yake, na utaona subra haina kikomo, bali kikomo cha subra ni matokeo. Kikomo cha subra ni matokeo unayoyapata pale, ndio utaona kikomo cha subra. Kwa hiyo ndoa, katika vitu ambavyo vinahitajia sana kuwa na subra ni ndoa. Ndoa inahitaji subra ya hali ya juu. Ndio maana nikasema subra ya kwanza katika ndoa ni kule sabru na ala taa. Hicho kipengele cha kwanza, kusubiri katika taa. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anataka mke awe mke, anataka mume awe mume, anataka mke ukamfanye mke na mume ukamfanye mume. Ndio maana nikasema tunahitaji subra katika ndoa na wala hatuhitaji nini? Uvumilivu. Ni sawa sawa na nini? Na uadilifu. Kwani kwenye ndoa tunatakiwa nini? Kwenye ndoa ni uadilifu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ikiwa fa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa mtashindwa kuwa waadilifu. Hapo imezungumzwa uadilifu. Kwa hiyo kwenye ndoa tunaangalia uadilifu, hatuangalii nini? Hatuangalii usawa. Yaani kwenye ndoa hatuangalii usawa, kinachoangaliwa kwenye ndoa ni uadilifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka katika ndoa tuwe waadilifu, na katika Uislamu, katika maisha yetu ya ujumla tunatumwa uadilifu, tuwe waadilifu. Sasa kuwa mvumilivu katika mambo gani? Kuwa na subra katika mambo gani? Sabruna ala taa. Mwenyezi Mungu anataka haki za mume wako awe mume, na haki za mke awe mke, na haki za wazazi ziwe za wazazi, na haki ya ndugu iwe haki ya ndugu. Na hapa ndipo tunapokosa, tunapoanza kukosea. Yaani mtu anapoolewa anahisi kwamba mimi nikishaolewa dunia yangu mimi ni dunia yangu mimi na huyu tu, mimi na mume wangu tu, wengine hawatuhusu. Na mume naye akiwa anajua dunia yangu mimi na mke wangu tu, haituhusu. Hapo tayari kunakosekana nini? Sabru na ala taa. Taa ya Mwenyezi Mungu itakosekana ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu pana haki za watu zitapotea. Miongoni mwa haki za watu ambapo nitakiwe na subra zitimie zile haki za watu ni wewe, kama ambavyo huyu alivyokuwa mumeo ana wazazi, kwa hiyo kwa wazazi wake wana haki kwake. Kwa hiyo katika ndoa hiyo hiyo ya mke na mume, pana haki ya mume, pana haki ya mke, pana haki ya watoto, pana haki ya baba, pana haki ya mama, pana haki ya wazazi, maana yake wazazi wa baba na wa mama, pana haki za wazee wao, yani babu, kama ni watoto pana haki za babu zao. Kwa hiyo pana haki pale. Haya, ukiwa hauna subra katika taa utapoteza hizi haki. Utamfanya mume sio mume. Ukishamfanya mume sio mume, una subra? Hauna subra tena, unaanza kuishi kimazoea. Utamfanya mke sio mke. Kwa nini? Umekosa subra. Kule kukosa subra maana yake ni nini? Maana yake unatafuna haki za mwenzako. Utamfanya mwenzio kama hana wazazi. Wewe siku zote umuuliza yeye tu, umuulize kuhusu baba yake, umuulize kuhusu mama yake. Wewe siku zote umwangalia yeye tu, uangalie nyuma yake kuna nini? Kuna watu, ana kaka zake, ana jamaa zake. Umpe ta fursa kwamba hebu at least this time, hebu nenda nyumbani kauzungumze na wazazi. Yani haumpi muda, haumuonyeshi kwamba kuna haki za wazee wake kwake wala kwako. Umekosa nini? Sabrun ala taa, utaikosa, utakosa kuwa na subra. Kwa hiyo ndoa inahitaji subra ya namna hiyo. Kwa hiyo subra ya ala taa ni kuchunga haki ya Uislamu na haki za Mwenyezi Mungu katika ndoa. Na ndio maana ndoa inafungwa kwa nini? Inafungwa kwa sheria za Mwenyezi Mungu. Na inavunjwa kwa nini? Kwa sheria za Mwenyezi Mungu. Mipaka yake katika ndoa ni sheria za Mwenyezi Mungu. Maisha yenu ya kindoa ni sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utaona mpaka hapo unagundua nini? Ndoa zinakosa nini? Subra. Kwa hiyo hazikosi uvumilivu. Ndoa zinakosa nini? Zinakosa subra. Sasa inategemea ni aina gani ya subra. Inaweza ikawa sabru na ala taa, maana yake hakuna taa, hawasimamishi mipaka ya Mwenyezi Mungu katika ndoa. Mke hawi mke, mume hawi mume, hakuna haki za wazazi, hakuna haki za watoto. Wabitali, ikishakosekana hiyo subra, ndoa inatetereka. Hiyo ni subra ya aina ya kwanza. Lakini subra ya pili, sabrun anil maasiya, ni kuwa na subra katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Uko katika ndoa, Kuna vishawishi. Namwangalia fulani bwana, yule kaweza kumcontrol mumewe katika lugha za leo watu wanatumana, kamcontrol mumewe, mumewe hapumui. Mumewe hapumui. Kwani kupumua nini? Asemi kitu yule bwana. Ukitaka kwenda kuchukua sadaka kwenye ile nyumba mpaka ujitahidi sana muone mke wake. Ukimwona yeye alafu mke hajasupport, upati sadaka. Sasa ili mwanamke mwingine, tazama changamoto hii kwamba yani kiasi cha kwamba yule mwanaume kamcontrol, kwamba kamcontrol, kamshika mume wake mpaka mume haoni ndugu zake, hawezi kuwahudumia ndugu zake, haoni wadogo zake, ashindwa kuwasomesha wadogo zake, haoni wadogo zake wanahitaji msaada wake, haoni mke namna alivyomshika sawa sawa. Sasa na huyu naye aliokuwa na mume wake anatamani, na mimi kwa nini simshike huyu hivi? Maana yake ni nini? Anamtuma katika maasi. Hayo ni maasi. Kumkamata mtu kilillahi haqu, kumkamata mtu ili apoteze haki za wengine, avunje haki za wengine, panahitaji subra sana. Sasa huyu mwanamke ikawa atashauriwa hivyo kwamba unaona mume wangu mimi yako bwana atafanya kile ninachoona mimi bwana, hawezi kutoa sadaka mpaka nimwambie, hawezi kumsaidia ndugu yake mpaka nimwambie, mama yake akitaka msaidie mama yake lazima anione mimi, mimi ndo nitasema asaidiwe, nisipotaka asaidiwe. Sasa huyu mwanamke naye aambiwe, waonaje ukiwa kama mimi? Ikawa akaona yale mazingira kweli namna ile, kweli huyu mwanamke kweli hana yule mwanaume afanyalo isipokuwa mkweli lazima, na hayaona kwa macho. Akawa na uwezo wa kusubiri, akaona siwezi kuingia katika hilo. Hiyo ndo sabrun anil maasi. Akaepuka, hapana, mume wangu hawezi kuwa hivi, mume wangu lazima awe strong katika familia yake. Akijisikia baba aje na aje, akijisikia mama aje na aje, akisikia kukaa na ndugu zake na akae, atakayemsaidia, atakayejisikia kumsaidia na amsaidie. Sabrun an maasiya, kusubiri, kuwa na subra katika kumwasi Mwenyezi Mungu, kucontrol, kutokuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika hiyo hiyo ndoa, kwa hiyo ikakosa subra ya namna hiyo. Katika hiyo hiyo ndoa kunawezekana kuna jambo jingine, sabrun ala aqdarillah, subra katika mapitisho ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi ni mke na mume, kila kabla hamjawa mke na mume, kila mtu alikuwa na mitihani yake, ana changamoto yake. Wewe ulikuwa na changamoto kama wewe ulikuwa na changamoto yako, na mimi kama mimi nilikuwa na changamoto yangu. Kwa hiyo nilipokuwa peke yangu, kuna baadhi ya changamoto nilikuwa nikikutana nazo. Sasa mmeshaoana, kule kuoana Mwenyezi Mungu akupeni pia na changamoto zinazowahusu nyote, zinazowahusu wote wawili. Mpata changamoto zinazowahusu wote wawili. Kama siku moja kuna bwana mmoja alikuwa na mtoto wake anampenda sana, na yule mtoto nami nilikuwa nampenda pia mtoto wake, lakini nilikuwa nampenda pia. Na mara nyingi nikifika kwake yule mtoto ndo nampenda sana, naye alikuwa anampenda sana baba yule mtoto. La, na mama naye alikuwa anampenda, alikuwa ni mtoto wao wa mwisho. Yaani yule mtoto mahaba ya baba na ya mama yote yamekusanyika kwa yule mtoto. Unajua kuna mtoto mpaka ajua anapendwa sasa. Akimuona baba yake anafurahi, aja nimeona upendo. Akimuona mama yake anafurahi, ameona nini? Ameona upendo. Akimuona rafiki ya baba yake anafurahi, ameona nini? Ameona upendo. Basi yule mtoto akapata mtihani. Katika watu ambao pia walichanganyikiwa kuhusiana na mtoto yule, na nusu wala nini, lakini nilikuwa na mahaba naye, nilikuwa nakapenda. Mimi pia yule mtoto akapitiwa na mtihani akaugua. Mama akachanganyikiwa. Tazama, achanganyikiwa.
Baba akachanganyikiwa. Kwenye mtihani mtu atafanya ya sawa na yasiokuwa ya nini? Ya sawa. Ili afanye ya sawa anahitaji nini? Anahitaji subra. Ili afanye la sawa anahitaji subra. Lakini asipokuwa na subra anaweza kafanya la sawa na silokuwa la sawa. Mtoto yule akaugua. Alipougua yule mtoto, basi tukahangaika, na mimi miongoni mwao, tukatafuta msaada huku na huku na huku na huku, mtoto akapelekwa matibabu nje, na mimi nikatia nguvu tukatoa matibabu nje. Mtoto tunampenda, kila saa tuuliza vipi huko India, matibabu yaendaje? Mpaka yule mtoto akarudi. Alivyorudi hali ikawa at least, lakini hali ghafla pia ikachange. Kuchange ile hali, akapelekwa yule mtoto hospitali SMC. Ghafla wa kwanza kupeana taarifa za yule mtoto kufariki ni wale tunasema kama vipenzi wale ambao kila saa wataka kujua. Basi ghafla sikia mtoto kafariki, hali ikawa ni ngumu. Sasa wale watu wa pembeni, jamani, palipo na msiba pako si neno. Siku zote palipo na msiba pako si neno. Uzembe yule mpaka mtoto akafa. Baba akazembea yule, au wamezembea wale mpaka mtoto akafa. Sasa sio kadari za nani? Sio za Mwenyezi Mungu, sio mtihani wa Mwenyezi Mungu, sio mapitisho ya Mwenyezi Mungu. Kuna mkono wa mtu, kuna mtu kawaulieni mtoto wenu. Kuna mtu kawaulieni mtoto wenu. Kuna mtu, sio jambo la kawaida. Kuna mtu hivi. Ukiwa na subra utafanya nini? Ukiwa hauna subra, utaamini? Hautoamini kwamba ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Utaamini kweli kuna mkono wa mtu. Ukiamini kuna mkono wa mtu, unaanza kumtafuta mchawi wako. Ghafla unaambiwa mchawi wako ni mkeo. Ukiambiwa mchawi wako ni mkeo, kwa hiyo huyu kumbe kafanya mambo yake ya ujinga ujinga, hakufikiria kwamba atakuwa yana maana au yana mpaka kasababisha mtoto wangu kafa. Kumbe kuna mkono. Au mke kaambiwa kuna uzembe mwako, kuna mambo bana hivi na hivi na vile na vile. Kweli huyu kasababisha mwanangu. Kwa ile ukiwa sasa unaona ile ndoa ikipata changamoto ya namna hii, ikakosa sabru na ala aqdari la subra katika mapitisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndoa lazima ife. Na hapo hapaiti uvumilivu tena. Ndio maana tunasema huko kukosa subra. Na dalili ya kwamba umekosa subra ni malalamiko, kulalamikia, kumlalamikia asiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kumlalamikia asiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huko kunaonyesha kwamba hauna subra. Mtizame Nabillahi Ayub alipougua, hakulalamikia watu, hakulalamikia wanawe, hakumlalamikia mkewe, hakulalamikia jamii yake, hakulalamikia kuumwa. Alichokifanya nini? Alimlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, yamenikuta madhara ewe Mwenyezi Mungu na wewe ni mwingi wa huruma. Akashtakia yale maradhi, yale madhara akayashtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe mambo yako, mambo ya mke wako, unaenda kuwashtakia watu. Unaona, alifanya uzembe yule, yule yuko hivi, yule hivi, hanisikii, nimechoka, nimefanyaje? Unapeleka changamoto za nyumba yako, unazipeleka kwa watu ambao kwa mtihani ambao mliopata nyinyi tayari umeshatengeneza red line baina yako wewe na mkeo, red line baina yako wewe na mumeo. Kisha yale malalamiko hukumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa hauna subra, ukawapelekea viumbe. Na viumbe sasa wanavyojua kuyasokota, ndio pale mshairi mmoja akanena akasema, wa idha shakauta ila ibni adama, utakapompelekea mashtaka mwanadamu, innama tashkur rahima ila alladhi la yarham, utakuwa umemshtaki aliyekupa mtihani, umemshtaki mwenye huruma kwa asiyeweza kukuhurumia. Kwa sababu mitihani ni nini? Ni ya Mwenyezi Mungu.
Sabrun ala aqdarillah, kusubiri katika mapitisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tena umeshtaki kwa mwanadamu ambaye huyo mwanadamu mwenyewe hana uwezo wa kuhurumia. Yaani umemshtaki mwenye uwezo wa kuhurumia kwa yule ambaye hana uwezo wa kukuhurumia. Ndio maana siku moja, wabihi akhtatim, ninamalizia, ukitizama mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukimtizama Nabillahi Yunus, Yunus alipomezwa na samaki, yeye hakulalamika wale jamaa waliomtupa kwenye maji kwamba wajamaa katika, kwa sababu yeye alirushwa kwenye maji, meli ilikuwa kijahazi sijui kiboti kimezidi uzito, watu wakapiga kura. Sasa jamani, hapa hatuna mzigo, mizigo yote tumeshaitupa. Sasa ni nani tumtupe kwenye maji ili tusife wote? Wakaambizana tupige kura, ikakubalika kupiga kura. Kura ile ilipopigwa ikamwangukia Yunus. Yunus akatupwa kwenye maji. Alipotupwa akamezwa na samaki. Alipokuwa katika tumbo la samaki akasema subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, makosa yangu, makosa yangu. Yani yeye amejivisha yeye kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mimi ndo mwenye kudhulumu. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi ndo nimekudhulumu, mimi ndo mwenye dhulma, mimi ndo nimeidhulumu nafsi yangu. Ndio ile dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, ufisadi, uharibifu uonekanao baharini, uonekanao nchi kavu ni kwa sababu ya mikono ya watu. Kwa hiyo naye akaamini kwamba makosa yake huenda ndiyo amemfanya akawa tumboni kwa samaki. Ili kuyatakasa yale makosa yake akamlalamikia Mwenyezi Mungu, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu kama alivyomjibu Ayubu. Kwani alimjibu nini Ayubu? Alimjibu Ayubu aliposema, ewe Mwenyezi Mungu, nimepata na madhara, hakika haya madhara ewe Mwenyezi Mungu yaliyonipata, wewe ni mwingi wa rehma. Mwenyezi Mungu akamjibu nini? Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurri. Mwenyezi Mungu anasema tukamuitikia, tukamjibu, tukamwondoshea yale madhara Ayubu. Kwa hiyo akajibiwa kwa ile subra yake, lakini mwisho wa siku akapata matokeo mazuri. Matokeo mazuri kwa sababu ya subra yake, ndipo akaondoshwa katika madhara. Kadhalika Yunus naye aliposhtaki kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akasema fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Mwenyezi Mungu anasema tukamuitika. Tulipomuitika basi akaondokana na tatizo, akatemwa na chewa, akatemwa na samaki. Kwa hiyo siku zote palipo na mtihani, msaada wa kwanza ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo subra yako lazima iambatane na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kuna aya nikakusomeeni juzi, fasbir wama sabruka illa billah. Subiri, kuwa ni mwenye kusubiri, lakini hauwezi kupata taufiki ya subra mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki. Wasta'inu bisabri wassala, tegemeeni subra na sala kutatua matatizo yenu. Subra is everything. Subra ndio kila kitu. Subra ndio kila kitu. Mwanamama mmoja alimwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu mwanamama anamshtaki mumewe kwa Mtume. Taban there's no problem. Ni Mtume, sio? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Mkizozana mkapata ikhtilafu katika jambo, basi mpelekeeni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na katika ndoa ikiwa nyinyi mmekosana, fad'u hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi Ita mtu mmoja kutoka upande wa mwanamke na mtu mmoja upande wa nini? Wa mwanaume. Kwa nini mtu mmoja upande wa mwanamke na mtu mmoja upande wa mwanaume? Ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ili kusimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu katika nini? Katika jambo utatuzi na suluhishi hiyo ya ndoa. Sasa huyu mwanamama yeye akaenda akamshtakia Mtume, kapeleka jambo lake, kalipeleka kwa Mtume. Sasa je, kulipeleka kwa Mtume nkulipeleka kwa mtu? Na Mtume alipopelekewa alichukulia kiwanadamu mashtaka ya yule mwanamke kumshtaki mumewe, ayechukulie kiwanadamu kwamba kaja kunishtakia mimi ili nifanyeje kwa kuwa mwanadamu. Tizama huyu mwanamama alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamshtakia Mtume, mume wangu ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha, akashtaki namna alivyoshtaki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaizungumza katika Suratul Mujadala tukio la mwanamama huyu. Jamani, tunasema subira inahitajika zaidi katika ulimwengu wa leo, katika elimu na katika maisha ya ndoa. Sasa umama ni swala la maisha ya ndoa. Basi alipoenda kushtaki, ule mjadala alokuwa akiuendesha baina ya Mtume na yule mwanamama, na mwajua umeenda kushtaki, kuna maswali utaulizwa, mtajadiliana, wewe atakaje, kwani shida nini? Uone pengine wewe labda ndo sababu, uone labda pengine hapa wewe pia ukusimama sawa sawa. Kwa hiyo pakawa pana mjadala. Ndo maana na jambo lenyewe likashuka katika Suratul Mujadala, likawa katika sura ya majadiliano. Sio jambo lilikuwa la mjadala kati ya yule mwenye mwanamama kumshtaki nani? Kumshtaki mumewe, na bwana Mtume akimjadili, kisha wakijadiliana juu ya yale ya zile changamoto za ndoa ya yule mama na mumewe. Mwenyezi Mungu akasema, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Mwenyezi Mungu asema qad samia Allah, Mwenyezi Mungu amesikia qaula allati tujadiluka fi zawjiha, kauli ya mwanamama ambaye anayekushtakia mume wake. Mwenyezi Mungu anakusikiliza, anasikia mjadala wenu huo. Mtume anaambiwa Mwenyezi Mungu anasikia mjadala wenu baina yako na huyo mwanamke. Watashtaki ila Allah, na huyo mwanamke mashtaka yake ana hakushtaki wewe kwa kuwa ni mtu, ana mashtaka yake yeye anakushtakia wewe, maana yake anashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Anashtakia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu anasikia mjadala wenu. Inna Allaha sami'un basir, Mwenyezi Mungu anasikia mjadala huo wa ndoa na anaona mjadala huo wa ndoa. Kwa hiyo utaona subra katika ulimwengu wa leo inahitajika zaidi, subra kwa aina zote tatu: sabrun ala taa, sabrun an ma'asiyatillah, wa sabrun ala aqdarillah. Zinahitajia zaidi hizi subra katika maisha ya kielimu na inahitajika zaidi subra katika maisha ya kindoa. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio nilitaka kuyafafanua katika subra na kuyaweka sawa katika darasa yangu na kufafanua zaidi katika darasa yangu iliyotangulia kuhusiana na suala la ndoa. Lakini nirudishe pia katika kitu kimoja katika subra na hekima ya subra tunataka kuionyesha. Leo Waislamu, linapofikia swala la mirathi, Waislamu swala la mirathi, wao wanaona swala la jalada la mirathi lifunguliwe wapi? Waislamu wengi leo waulize, nyinyi watoto mmefiliwa na baba yenu, baba yenu kashafariki, tunataka kufungua mirathi au tunataka tujadili mirathi. Mnataka mirathi yenu ijadiliwe vipi? Ijadiliwe kwa mujibu wa dini au ijadiliwe kwa mujibu wa mahakama? Leo watoto wale wale wa Kiislamu, wale wa Kiislamu wale wasema la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, na wanaswali na wamelelewa Kiislamu na wanaishi Kiislamu.
Watasema mirathi iende mahakamani. Why that? Mwataka kujua kwa nini? Subira inakosekana. Inakosekana wapi? Hapa utaona katika vijana wa kike na wa kiume, vijana wa kike na wa kiume katika masala ya mirathi, kila mmoja kuna kitu anahitaji. Anahitaji nini? Katika mirathi mwanamke anahitaji afahamishwe, lakini katika mirathi mtoto wa kiume, yeye mtoto wa kiume katika mirathi mwanamke afahamishwe na mwanaume aeleweshwe. Nataka hizi nukta mbili zishike. Kwa nini wanapelekana mahakamani? Kwa nini watoto wanataka kwenda mahakamani kwenye mirathi? Kwa sababu mwanamke anahitajia kufahamishwa na kijana wa kiume anatakiwa kueleweshwa. Na hapa tuelewane kwa nini wanachokwepa kwenye mirathi katika Uislamu, wa kiume atarithi mara mbili ya yule wa kike. Maana yake ikiwa mwanamke atarithi, mwanaume atarithi mara mbili na wa kike atarithi mara moja, basi wanaona hapana. Lakini mahakamani hakuna mtoto, wenyewe wana maneno yao wanasemaga, wanasema hakuna mtoto wa mgongoni wala tumboni. Mtoto ni mtoto, hakuna mtoto wa mgongoni wala wa tumboni. Mtoto ni nani? Ni mtoto. Kwa lugha gani? Hakuna mtoto wa kiume wala hakuna mtoto wa kike, haki zote ni sawa. Sasa swali, kwani mtoto wa kiume kurithi mara mbili na mtoto wa kike kurithi mara moja? Kwani ndio sio haki sawa? Nani kakwambia sio haki sawa? Sasa ili wewe ulijue na ujue mtego huu, kijana wa kiume anahitaji kueleweshwa, kijana wa kike anahitaji kufahamishwa. Utafahamishwa vipi? Kufahamisha namna hii. Kijana wa kiume anapopata mbili na kijana wa kike anapata moja. Lau yule baba yake kashafariki baba yake. Lau huyu mtoto mirathi yake kachukua, kaenda kwa mume wake, ametumia ile mirathi yake, imekwisha kabisa, wameshindwana, hana wazazi. Akishindwana na mume wake anatakiwa aende wapi? Swali na kuulizeni nyinyi, huyu binti hana wazazi, tayari alichukua mirathi yake. Mirathi yake kama ni kwa mujibu wa mahakama amechukua mbili, na yule wa kiume amechukua mbili, huyu kashaondoka, wa kike kaolewa, kaenda kutumia zile mbili, zimeisha. Zilipoisha wameachana, au kapata tatizo, hajasaidika kwa mumewe wala kwa ndugu wa mume wake, atamrejea nani? Atamrejea kaka yake. Sasa atakaporudi kwa kaka, anahitaji msaada wa nani? Wa kaka yake, ambao msaada wa kaka yake, kwa namna mlivyowagawanyia, mlishatengeneza uadui kwamba wewe ndugu yangu, si ushachukua cha kwako, kama kimeisha ni cha kwako bwana, ya kwako kama ni cha kilichoisha ni cha kwako. Sasa kwangu nini? Mimi nikusaidie nini? Nikusaidie kitu gani? Kama ni vya kwako ulishapata, na mimi niko na vya kwangu. Lakini mirathi kwa mujibu wa Uislamu, yule angepata ile moja yake na huyu kapata mbili. Yule alipoondoka ile moja ikapotea, kapata tatizo, anarudi kwa nani? Anarudi kwa kaka yake, na kaka ni wajibu ampokee, na kaka ni wajibu amwangalie. Sasa ukichunguza hapa, ataangaliwa kwa kipi? Ataangaliwa na kile kimoja kilichozidi, ataangaliwa na kile kimoja kilichozidi. Ndio maana watu zamani wale waliokuwa wakiishi Uislamu hawaishi maneno, ilikuwa nyumba nyumbani haiuzwi, nyumba waliozaliwa haiuzwi. Kwa nini? Kwa sababu ile nyumba ikiuzwa, lau mwanamke kaenda kashindana mume wake, atarudi wapi? Kijana wa kiume maisha yamemshinda, akarudi wapi?
Na unasema tutagawana mirathi zote, lakini hatugawani nyumba. Walikuwa wanachunga vitu vya namna hiyo kwamba maisha bado yapo, sawa, baba hayupo, mama hayupo. Kwani Uislamu unatufunza ndo Uislamu unatufunza ndo stop, ndo maisha yamestop kwetu sisi, ndo maisha yameishia hapo. Sasa kama hauna subra, ndipo hapo tunasema kama hauna subra katika mirathi, maana yake ndo undugu unaweza ukafia katika mirathi. Undugu unaweza ukafia katika mirathi kwa sababu subra huna. Mwanamke hauna, mimi vipi bwana nipate kimoja, wewe upate viwili, mimi utanirithi mara mbili, twende mahakamani bwana. Sasa na huku watu pembeni bwana, usikubali, nenda mahakamani. Atapataje viwili upate kimoja? Nenda mburuze mahakamani, au ushamburuza kakako mahakamani. Kuna undugu? Ushamburuza kakako mahakamani, kashaenda tayari, kila mtu chake, hakuna kujuana, kuna kujuliana hali. Na Uislamu ulikuwa hautaki sheria hizo za kitaghuti, hizo ni sheria za kishetani. Uislamu hautaki namna hiyo. Hata kuachana katika Uislamu kume limit. Sasa hivi watu wanakwenda kuachania na mahakamani. Ndio maana mtaka kujua sheria za kitaghuti, sheria za kishetani ambazo sisi tunaona zina maslahi na sisi kwa wakati huo huo, lakini unasahau kwamba zina uharibifu na maisha yako. Leo watu wakipelekana mahakamani, wakadaiana talaka mahakamani, kaangalieni wengi walioachania mahakamani wanaongea, hawana mazungumzo tena, hawaongei, ni uadui tayari, hawawezi kukaa. Lakini Uislamu unasema mkiachana muachane kwa nini? Kwa wema. Na kuachana kwa wema maana yake ni nini? Maana yake bado kama mna watoto, zile haki za watoto mtaendelea kufanyaje? Kuzilinda. Kama kuna heshima kati yenu na baina ya familia na familia, zile heshima mtaendelea kuzifanyaje? Kuzilinda. Ndipo mtaona kwamba bana, sheria za Uislamu tatizo zinahitaji ufafanuzi. Hii ndio tatizo. Sheria za Uislamu ni kama ni sawasawa na vifungu tu, yani vifungu, kifungu kinakwambia wa kike atarithi mara moja, wa kiume atarithi mara mbili. Hiki ni kifungu kinahitaji ufafanuzi, na ufafanuzi ni kama tulioona. Kwa hiyo kwa jicho la haraka unaona papa na dhulma, lakini kwa jicho la uhalisia hakuna dhulma, pana kheri ndani yake. Leo namalizia la mwisho, wazazi wanawake. Wanawake leo ni walezi au wahudumu? Kauli mbiu leo ya duniani, kauli mbiu, mwanamke ni kuteka nafasi ya mwanaume. Hiyo ndio kauli mbiu. Nimewaambieni kwamba mwanaume ni mhudumu na mwanamke ni mlezi, na nikakuonyesheni katika Uislamu nafasi ya ulezi ni ina thamani zaidi kuliko nafasi ya uhudumu. Kuhudumu hakuna maana kubwa sana kwa kupimisha na malezi katika Uislamu. Ndio maana tukasema mama, Bwana Mtume alipoulizwa nani bora, alisema mama kwa sababu ya ulezi. Hajasema mama kwa sababu ya ile karakta zake alizokuwa nazo za kiuwanamke. Hajasema mama kwa sababu ya maumbile yake ya kiuwanamke. Yale maumbile ndio yanamfanya awe ni bora. Sio maumbile yake ya kuwa ni mwanamke. Ni yale majukumu yake ya umama ndiyo yalomfanya akawa ni bora kuliko baba. Yale majukumu yake ya ubora. Ndio maana nikasema Bwana Mtume akasema al-ummu madrasa, mama ni shule. Kwa nini kwa shule? Ni tarbia, ni malezi. Kampeni ya leo ni kumtoa mama kumfukua mlezi, kumfanya mama asiwe mlezi, kumpa mama nafasi ndogo. Hivi nakwambieni leo, kati ya kwenye maisha kati ya baba na mama, acheni hii mifumo ya tizameni ile mifumo ya Mwenyezi Mungu anaitaka. Ile mifumo ya Mwenyezi Mungu anaitaka. Ndio hiyo tumesema kwamba huyu baba ni mhudumu, mama ni mlezi. Huyu mama leo unapomtoa nyumbani ukaenda kumpa nafasi ndogo ya kuwa mhudumu, nani anayemtengeneza imamu wa msikiti? Nani anayemlea imamu wa msikiti? Nani atakayemtengeneza mtoto wa imamu wa msikiti?
Nani atakayemtengeneza mtoto awe askofu? Nani atakayemtengeneza mtoto awe rais? Nani atakayemtengeneza mtoto awe na nafasi katika jamii? Wanahadaiwa na nini? Wanahadadiwa na propaganda za kidunia, zile za kishetani. Unaona wewe una gari, kumbe gari la mumewe lake, ni yeye tu hajajiongeza. Unaona Uislamu, vifungu vya Uislamu vinahitaji ufafanuzi. Gari alilokuwa nalo mumewe lake, akijua kuliendesha na aliendeshe. Pesa alizokuwa nazo mumewe ni zake, akitaka matumizi na apewe. Lakini limeendaje kufanya? Cha mwanaume ni cha mwanaume na chako ni chako. Ni nani? Ndio magharibi wanataka kumtoa huyu mwanamke ili wazalishe, watengeneze, wafanikiwe katika yale ambayo wanataka kuyafanikisha. Watoto, vijana, watoto watacha kuharibika. Watoto wataharibika. Leo kijana, leo angalia, kwa sababu hatujalelewa na mama. Vijana ambao hawajalelewa na mama, leo ambao hawajalelewa vizuri na wazee wao, wanasikia kuoana mwanamke mwanaume kwa mwanaume sawa, kwa kuwa baba yake na kwa mama yake hakupata nafasi ya kumlea, ataona sawa. Mama hakumlea, ni sawa. Kwa hivyo jamii kuharibika sawa, kwa sababu mama hakutekeleza majukumu yake. Majukumu ya mama kawaachia msichana wa kazi. Msichana wa kazi ndo ana majukumu. Yeye msichana wa kazi ana kazi, anawezaje kukulelea mwanao? Walivyokuwa wahuni wakaanzisha na daycare, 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 afwan, daycare, ili kuwamaliza zaidi daycare, kwamba wewe nawe katafute hela, katafute hela, kama yeye anataka kutafuta hela, nawe katafute hela. Wewe mtoto kazi sio kulea tena, tufuge. Uislamu umekataza kuwafuga watoto. Uislamu unataka uwalee, tena ni dhambi kubwa kumfuga mtoto kwa sababu ana haki zake, anatakiwa kulelewa. Wewe ukimwacha mtoto na mfanyakazi wauliza kula, na ameenda shule amekula, ameenda shule amekula, unamfuga hukumlea, kwa sababu hana anachokipata kutoka kwa mama yake. Ukimpeleka daycare, umeenda kumfuga mbuzi wako na mtaka jioni tu, ukirudi unampitia mbuzi wako na kumchukua na kuja naye nyumbani. Alichojifunza asubuhi mpaka jioni, huna unachokijua. Sasa Uislamu unatukataza kuwafuga wanadamu, lakini unatufunza tuwalee wanadamu, kwa sababu huyu mtoto ndo silaha ya Uislamu ya kesho. Yaani mwanamke kumlea mtoto wa Kiislamu, akamlea mtoto, huyu mtoto ndo silaha yetu ya kesho. Hivi mtoto akifanikiwa, wa kwanza kumkumbuka anamkumbuka baba, anamkumbuka mama? Swali, mtoto anapofanikiwa kwenye maisha, sasa ana vyuma, pesa manake ana vyuma, sasa anamiliki vyeti. Yule mtoto kichwani kwake, wa kwanza anamkumbuka, wa kwanza kumkumbuka ni baba, ni mama? Mama. Swali, kwa nini amkumbuke mama? Kwa sababu ya tarbia, malezi. Mama ndo alikuwa anamwambia, fungua mdomo wako, fungua mdomo wako, funga. Mama ndo alikuwa anamwambia, fungua macho moja kwa moja, usiogope, huo ni mwanga tu. Anamlea mtoto, fungua, huo ni mwanga tu. Ndio anajua kumbe kuna mwanga. Giza limeingia, kalikuwa ni katoto, giza limeingia, analia. Anambia, hilo ni giza, atazoea giza. Kazi ya nani? Mama. Hofu zote alizopitia mtoto, mama anazo. Furaha zote alizopitia mtoto, mama anazo. Changamoto zote za kielimu alizopitia mtoto, mama anazo. Uwezo wa mtoto, mama anaujua. Sasa huyu kalelewa, lakini hawezi kumkumbuka baba. Kwanza baba anamuona kama muuni mwenzake tu. Akishakuwa mtoto wa kiume mkubwa, mtoto akishakuwa mkubwa amuona kama msela wake tu. Akipigiwa na baba, salamu alaykum, wa alaykum salam. Ile salamu haitafsiri, haipi maana nyingi. Ukitaka kujua ni hana mchukulia cha maana sana. Ile salamu haitafsiri maana nyingi. Pengine baba alikuwa anataka hela, lakini hawezi kusema hela, atampigia salamu alaykum, vipi bwana, mambo yanaendeleaje, wajukuu zangu wazima na nini, huko. Sasa mpaka baba anaulizia jikoni kuna taa au hamna.
Wewe sasa unashindwa kujiongeza mpaka baba aulize jikoni, sasa hivi hapo umevaa nguo gani nyeusi za yaani mpaka baba akuuliza yote, kumbe maskini ni hela na anajua ataka mtoto amuelewe. Lakini ngoja apige mama. Pigwa tu simu moja, mtoto kapokea. Ai, mamangu anapiga mama, mtu subiri subiri, mama anapiga. Na mama, vipi hali? Salama mwanangu, nilikuwa nakusalimia. Ah, mama jamani, hata hivyo nimekukumbuka sana. Ah, bora hata umenikumbusha. Nitakutumia hela baada ya muda mfupi. Mama hajaulizia sebleni, hajaulizia nguo, lakini tayari mtoto ana hisia kamili za kimalezi, hisia kamili za kimalezi na mapenzi by nature aliyapata kwa mama yake. Basi mtoto kwa vipi? Leo mnaambiwa mkashindane. Kana kwamba ile nafasi ya nje ndio ina maana sana. Kumbe nafasi ya nje ikupi? Na pia kuna baadhi ya familia baba wametumia nafasi hiyo. Kuna baadhi ya familia mama ndo anatafuta, baba yuko nyumbani, baba ndo anajua anapika, baba ndo anafanyaje. Kawaangalie wale watoto ukuaji wao wanamfikiria nani? Baba sana. Kuna watoto unakuta anamfikiria baba sana. Ukija kufuatilia vizuri utaona malezi yana athari. Yule aliyomchoma Imamu Ali, aliyomua Imamu Ali, samahani darasa imekuwa ndefu. Yule aliyomua Imamu Ali, Abdurrahman bin Muljim. Abdurrahman bin Muljim si ametoka na upanga akaenda kumpiga upanga Imamu Ali, kampiga wapi? Msikitini. Tena kampiga wakati gani? Amesujudu, anatoka tu kwenye sujudu akamtandika upanga wakati na kati. Unajua athari na ujasiri ule aliotoa wapi? Tunaposoma vile visa vya kitarehe tusiwalaani tu moja, tusiwalaani basi pia na kufikiria pia. Yaani unaruhusiwa kulaani, laani, lakini umechuma nini? Yaani umlaani lakini chuma. Jiulize, why that? Kwa nini Abdurrahman peke yake? Kwa nini hakutumika mwingine kumpiga panga Imamu Ali msikitini, tena katika swala ya alfajiri, tena katika sijda? Why that? Huyu mtu alikuwa design gani? Kwa nini hajafanya kitendo hicho, hajakitumia kumpiga upanga sehemu nyingine? Kwa nini atumie msikiti? Kuna funzo. Nani huyu? Basi siku moja nilikuwa nasoma, mimi namsoma huyu Abdurrahman bin Muljim malezi yake. Unajua nilikuta nini? Nilikuta katika malezi ya Abdurrahman bin Muljim, katika malezi alikuwa akilelewa na baba yake na mama yake. Baba yake alikuwa akimharibu sana. Kila akiingia ndani anamwambia, wewe mtoto wewe, akifanya kosa, wewe mtoto wewe una tofauti na yule alomua naka wa Nabillahi Saleh. Ngamia wa Nabillahi Saleh. Ngamia wa Nabillahi Saleh katika zama zake, ngamia yule alikuwa na baraka sana. Alikuwa anatoa maziwa ananyisha kijiji kizima. Lakini mtu mmoja tu fedhuli, anaona watu wanapata maziwa, watu wapiga maziwa. Sasa kuna mashetani wa namna hiyo, mtu anaona kwa kwenye kheri hata uharibikiwe. Sasa yule bwana kuona maziwa na yeye anakunywa maziwa, lakini akili ikamjia yule ngamia nitamkili. Sasa baba, watu wale kile kijiji cha Nabii Saleh, kile kijiji baada ya kudodo ngamia, hakuna mtu alikuwa mwenye roho mbaya na mbaya ambao wakimchukia katika zile zama za Nabii Saleh kama kumchukia yule alomwangamia. Yaani hakuna mtu muovu kama yule alikuwa alomua yule ngamia. Sasa na baba yake wakati anamlea Abdurrahman bin Muljim, ikawa mfano wake aonyesha mfano wa wale watu wa kijiji walivyokuwa wana chuki kubwa sana na yule alomua yule ngamia wa Nabii Saleh. Akawa akimwambia mara nyingi, unaona halina tofauti, ni sawa sawa na yule tu alomua naka wa Nabii Saleh, alomwangamia Nabii Saleh. Unaambia mtoto aliathirika. Baba yake akimlea sana sana alikuwa akimwimbia maneno hayo, yaani hamuoni ni wa maana, anaona ni jifedhuli tu, akimlea namna hiyo. Unaona baba namna alivyomharibu mtoto, angelikuwa mama jambo jingine. Sasa hivyo ikawa mpaka ikaenda mwisho akaona kama watu walimuua na